Zangu hapa, mimi naitwa Kimara, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais mambo ya jamii, na niko na mwenzangu hapa maarufu Kirova, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika siasa. Na kama tunavyoelewa sasa hivi tunaelekea kwenye siasa, tunaelewa jitihada zenu katika kuamshaamsha mtaani, maana saa nyingine kunakuwa kumekaa kumepoa sana. Kwa hiyo tunaelewa uwezo wenu mliokuwa nao, lakini kubwa labda mimi naweza kuzungumza kwa sasa hivi indhari tu. Sote sisi vijana, na sisi tulikuwa vijana huko mwanzo, umeona, tunapokwenda kwenye mashughuli kama haya, basi muende salama na murudi salama. Of course saa nyingine mihemko unaweza ukaingia ukastaajabu wewe, mfukuze mfukuze, mara bob ajali. Sasa inakuwa inapoteza hata ile test na ile hamu mliokuwa imekufanyeni mupeleke kule, ushafahamu eh? Lakini kwa dhati kabisa tunawashukuru support ambayo mnampa Mheshimiwa Rais, na tunaamini huko tunakoelekea kama hii sasa hivi amsha tarehe 20 na ngapi, kesho kutwa pirika za uchaguzi zinaanza hizi, basi nafikiri itakuwa ndo kama ndo warm up kwa watu vijana wengine waanze nao kujipanga. Nimelichukua swala la huko tunakoelekea, wakati ukifika niwahakikishie kila kijana wa Dijongs basi atapata t-shirt na kafia vile vile ataipata. Hakuna tena maswala oh, mimi sijapata. Labda iwe mwebosi wenu amekunyimeni, lakini tutapata kwa idadi, atuambia na watu wa 500 tutakuleteni 500. Yaani hilo swala la kwamba huyu anayo fulani huyu hana, hilo sitakuwa halipo kabisa. Kwa hivyo niwahakikishie kwamba tunashukuru support yenu kubwa kubwa, indhari, au sio? Muende salama, murudi salama. Aya, starehe, lakini kila kitu kina mipaka, au sio? Ni hilo tu, hakuna zaidi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Sasha, mwenyekiti wa Honest Foundation Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa wanawake kutoka platform ya vijana wa Dijongi. Leo tuko Mangapwani ikiwa ni tarehe 17 mwezi huu wa 8 2025. Lengo kuu ni tamasha letu linalosema mguu kwa mguu na Dr. Mwinyi pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa leo tupo kwa Dr. Mwinyi nyumbani Mangapwani. Wito wangu kwa vijana wenzangu, tulinde amani katika kipindi hichi cha uchaguzi na tunachoelekea cha uchaguzi pamoja na kampeni, na pia tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Kupiga kura ni haki yako, kutunza amani ni wajibu wako. Vijana wa Ankali, kizazi makini. Sisi vijana wa Dijongi tunaunga mkono jitihada za marais wetu wote wawili, Mama Samia pamoja na Dr. Mwinyi. Mama Samia na Dr. Mwinyi, mitano tena.
Ni mguu kwa mguu kumfata Daktari Hussein Ali Mwinyi. Itoshe kusema vijana tumehamasika na yale ambayo anayofanya Daktari Hussein Ali Mwinyi na tupo tayari kuendelea naye tena. Hakika leo ushahidi wa vijana kuja hapa ni maendeleo tosha. Ni wajibu wa vijana wetu kwa kile ambacho alichokifanya Daktari Hussein Ali Mwinyi. Itoshe kusema tarehe 29 mwezi wa 8 umati huu wa vijana ambao leo wamejitokeza kwa mapenzi kabisa kumfata Daktari Hussein Ali Mwinyi mguu kwa mguu kuja hapa nyumbani kwao Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii ni ishara tosha ya ushindi katika uchaguzi mkuu.
Na naitwa Musa Mbwara, ni mmoja wa viongozi wa kikundi hichi cha vijana wa Dijongs. Lengo letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha vijana wote kwa hapa Zanzibar na kuweza kutambua umuhimu wa maendeleo yanayofanywa na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kwa pamoja kama tunavyojua, huu ni mwaka wa uchaguzi na ni muda ambao tunaweza kuutumia vizuri kuweza kumrudisha Dr. Mwinyi madarakani. Hivyo hatuna budi vijana wote kuendelea kutunza amani kuanzia kipindi hichi hadi kipindi ambacho cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Dr. Mwinyi amejitoa kwenye kuwaamini vijana, amejitoa kwenye kuona thamani ya vijana katika nchi hii. Hivyo basi kwa pamoja sisi tunaungana kuhakikisha kwamba tunamrudisha Dr. Mwinyi madarakani.